La ndizi.
Scott.
Niambie.
Fresh. Leo mimi na furaha sana. Kuna kitu ambacho nataka nikuelekeze baina yangu mimi na wewe.
Kama ni kitu ni kizuri basi hata mimi pia nafurahi. Kwa sababu yani toka niishi na wewe najikuta ni mtu ambaye mwenye furaha na amani. Na pia najua hakuna vitu vingine zaidi tu ni vile vitu ambavyo tulikuwa tukipanga wakati tupo chumbani, ni mipango ya maisha yetu. Kwa hiyo nafurahi sana. Na mimi pia napenda ni tuweze kuishi na furaha tu, yani maisha yetu yote.
Kwa hiyo mimi hapa na ujauzito wako Scott.
Yani una ujauzito?
Ndio.
Siwezi nikazungumza labda nimependa au sijapenda, lakini kuna kitu tu ambacho nilikuwa nataka nikwambie mpenzi wangu. Unajua ni kweli nilikuahidi vitu vingi, umeona kwamba nahitaji uwe mke wangu tuweze kuishi katika maisha yote. Lakini vile vile unaangalia. Na unaangalia vitu gani? Unaangalia maisha yangu, unaangalia maisha ya kwenu. Yaani mimi toka marehemu baba amefariki katika ile nyumba, mimi ndo nawajibika kila kitu. Yaani maisha ni magumu sana. Kwa hiyo najua labda mpenzi wangu utahisi kama nakuwa nimekukosea, lakini mimi nilikuwa naomba tu kama itawezekana hutojali. Nilikuwa naomba ni hiyo mimba ungeweza kuitoa tu, yani ukaiflash tu.
Yaani wewe ndio unaongea maneno hayo wewe. Mimi siwezi kutoa ujauzito. Wewe si ni mwanaume ambaye unaniambia maneno kibao wewe. Mimi siwezi.
Hasa huwezi kutoa. Alafu kitu kingine nilisahau katika hicho ambacho ni kitu ni kizuri. Mimi mwezi wa 12 na safari ya kwenda Marekani kwenda kutafuta maisha. Kwa hiyo ukitoa hii mimba sasa hivi, mimi kwa nitaenda kupata maisha. Nikirudi tunakuja kuona tunaishi maisha mazuri, tunazaa watoto wengi, wakati huo mimi tayari na hela. Acha niende Marekani nikatafute hela, nikirudi hivi mambo yote yatakuwa vizuri. Mke wangu, angalia kiasi gani ninavyokupenda, angalia kiasi gani nimeumia kwa ajili yako, angalia kiasi gani nimesumbuka kwa ajili yako. Hivi unahisi kabisa kama mimi naweza nikakuacha? Unahisi kabisa mimi ukitoa hiyo mimba kama wewe utakuwa chaguo langu? Ruhusu maisha kwanza yaweze kuendelea hapa. Baby, katoe mimba.
Siwezi kufanya ile tukio. Kumbe ulikuwa una mpango wa kwenda mpaka huko Marekani. Sasa kwa nini ulinidanganya mimi? Mimi sitoi.
Kwa hutaki kutoa hii mimba?
Sitoi, sitoi ujauzito mimi. Kwanza ukitoa ujauzito utakufa. Mimi sitaki hicho kitu, naogopa.
Sasa utakufa vipi? Utakufa kufa vipi? Na wakati mbona kuna wasichana wengine tu unakuta mtu akipata ujauzito leo, kesho kameza pitu, mara kaenda hivi, kaenda hospitali wameenda kumtoa, mimba imetoka. Mbona wanaita kuflash tu yani mapema. Sasa wewe unavyonishangaza kwamba wewe unaogopa eti kusuala kutoa mimba. Mbona kawaida? Hivi kuwa na mimba na kuwa na mtoto na maisha kipi bora?
Jamani Scott, siwezi, jamani siwezi, jamani siwezi. Mimi nifanye nini?
Kwa uwezi kunisikiza mimi?
Ndio, sitoi ujauzito. Mimi siwezi, maana wewe umenidanganya leo na nakuja na siwezi, maana leo umenidanganya nitoe. Siwezi kutoa. Kwanza nikitoa mimi nitakufa, maisha yangu mimi yataendaje? Siwezi.
Uwezi kivipi? Uwezi kivipi? Uwezi kivipi? Hem fanya hivyo. Mimi na maisha magumu kwetu. Tashindwa mwisho wa siku kutunza mke wangu. Naomba uitoe.
Siwezi kufanya hili tukio Scott, nakuomba unielewe, nakuomba.
Utaweza? Kwa hiyo ina maana hautoi wewe ujauzito?
Ndio, mimi sitoi ujauzito.
Na kama hutoi na unisikilizi, inamaanisha hiyo mimba sio ya kwangu. Umeelewa?
Hapana, hapana jamani, hii mimba ni yako.
Ya kwangu?
Ndio.
Mimba sio ya kwangu. Hiyo mimba sio ya kwangu. Na hiyo mimba mimi sio ya kwangu. Na sitaki unijue kuanzia leo.
Anaenda Marekani. Anaenda tena cha kiumbe kweli. Mimi nani atanisaidia? Amenidanganya, siwezi. Nifanyaje mimi? Nifanyaje? Kwa alisema nifanyaje mimi lakini kwa zile hadi alikuwa ananipa ni za uongo. Siwezi mimi jamani.
Ni mimi Scott. Sabrina, naomba unisamehe sana kwa kosa ambalo nilifanya jana la kuweza kukataa ujauzito ambao ni wa kwangu mimi mwenyewe. Na mimi huku niliko napata pigo la nafsi na maumivu makali yakiweza kuniunguza katika moyo wangu, kwa maana nilikuja kwako kama malaika ambaye ninayewaka, lakini nimeondoka kama shetani ambaye anayewaka moto mwili mzima, na pia kuweza kukunguza, kukubabua moyo wako na kukuachia maumivu makubwa sana. Lakini Sabrina, katika hii dunia nimejifunza vitu vingi sana, lakini vile vile hakuna mwanamke yeyote ambaye nampenda katika hii dunia isipokuwa ni wewe. Naumia sana moyo wangu, na pia sipendi, ila ilitokea tu, na pia sina jinsi. Sabrina, ni wewe mwanamke ambaye ni malaika katika moyo wangu, katika maisha yangu yote. Ninayekupenda sana, tena zaidi ya sana. Tangu marehemu baba afariki, mimi na mama tumekuwa ni watu ambao tunaishi maisha magumu sana. Toka tuanzishe mahusiano mimi na wewe, sijawahi kufanya kitu chochote kile cha maana. Na ndio maana wakati mwingine nikiwa kama mwanaume hata usingizi huwa sipati. Kwa hiyo nilikuwa naomba hiyo mimba, kama kuna uwezekano wa kuweza kuilea au kuwa na maisha magumu ya aina yoyote. Kwa hiyo hata hiyo mimba, kama kuna uwezekano wa jambo lolote unaweza kulifanya ili iweze kudumu, basi fanya. Lakini hata mimi mwenyewe sipendi hiyo mimba iweze kuitoa, na wala usiweze kumwambia mama yangu. Naomba utumie akili ya kuweza kuishi na kujua nini utafanya. Lakini nakuahidi ninakwenda kutafuta maisha. Nikirudi nitakuchukua wewe pamoja na mwanangu. Nadhani hata mtoto wangu ujaribu kuongea kimoyomoyo ili naye aweze kusikia na pia aweze kuniombea kwa Mungu na kuweza kunipa baraka ili niweze kufanikiwa huko.
Eh. Ehe. Ah, nisikilize bwana, nisikilize. Mimi sitaki mambo hayo bwana. Sitaki mambo hayo. Dili nimekupa mimi, kila kitu nimefanya mimi, mipango yote nimekupa mimi, on target zote nimekupa mimi, hakuna mtu mwingine yoyote. Nisikudanganye. Na hilo swala mimi nimelifanya. Mbona wewe ndugu yangu tunazalilishana bwana? Eh? Mimi ndo nimeweka mzigo kati, tumefanya kila kitu, mambo yameenda sawa. Mwanangu usinipagaishe bwana. Na sasa hivi hapa nipo nikwambie nina hela, nina vyangu. Wewe tulia hapo, nikitoka naenda kwa wakala na kuona na kutumia jiwe moja hapo. Basi utawaambia wairudishe wenyewe, mimi natuma. Utajua wewe. Huu vipi huu? Unajua watu wengine makavu hawa. Eh. Ah. Ah, miausho huyu. Huyu jamaa. Jaujau kweli yani ninavyoongea naye. Anazingua. Jamani, machozi hayo. Wewe unalia. Kuna nini? Hebu niambie, eh? Kuna msiba nini? Ah, Itakuwa tumefiwa, sijui kafanani katika ile familia. Sasa kwa nini usinipigie mimi mpaka kupigia wewe? Sasa mbona unalia mwenyewe? Tukisaidiane kulia hapa. Sijui kafanani eh? Msiba wa nani? Hebu niambie. Hamna msiba. What problem? Eh? Wewe mimi nishakwambia hao ni wanaume wako unaohangaika nao kila siku. Every day unahangaika na wanaume. Yesterday unahangaika na wanaume. First day unahangaika na wanaume wengine. Kwani unakuwa hivyo? Eh? Kwa nini usinipende mimi, mtu mwenye mapenzi ya dhati, mtu mwenye upendo? Kila siku nazidi kukuonyesha upendo wangu jinsi gani mimi nakuhandle this. Eh? Hebu nifikirie basi. Hebu nifikirie, kaa chini niwazie mwenzako, ulii tena ulii namna hiyo unakuwa unalialia. Mimi nishajua wewe ushakutana na watu ambao matapeli, wanajifanya wao wana hela, wanajifanya wao ni watu wa mjini, kumbe hamna lolote. Angalia sasa, wamekubwaga wewe. Una shida nyingine kama kula, wewe unakula, kujamba unajamba mundani, chochote unafanya. Sasa sio vitu vingine hivyo unavyolilialilia eh? Alafu nikwambie eh? Ili uone upendo wangu ulivyo exact kwako, hmm? Hebu kuna siku kaa chini nifikirie, niwazie mema, hmm? Mi nataka nikuonyeshe kiasi gani wewe nakupenda na kufuta machozi yako na ulimi, eh? Hutaki nawahi. Hey, alafu kama lina naniwe sijawahi kuonja ujue, eh? Naona kama lina kama mkojo mkojo fulani hivi. Ah, kumbe machozi yanakuwaga namna hiyo eh? Hebu nisikize nikwambie, mimi kupwa maji kujaa, maji kumwagika, eh? Kimiminika cha roho yako. Hebu jaribu siku kunipa moyo wako, jaribu kunifikiria kwanza, hmm? Nakupenda mpaka naumwa, mimi ndo tulizo la moyo wako. Au wengine vinuka mkojo vinepa bwampwa, watapita tu, mara waruke hapa, kesho waruke hapa, kesho kutwa waruke hapa. Hebu nipe iko kiganja chako, mtoto mzuri wewe. Ah, mashallah mtoto. Ah, mashallah, mtoto nadhifu wewe eh? Wallahi haki ya Mungu unavolia na mimi ndo ninalia, moyo wangu unasikia pa pa eh? Kama ile nyimbo nikikuimbia pressure inashuka na kupanda, ukichelewa inashuka na kupanda. Ah! Wallahi nakwambia sasa, leo nataka nikuonyeshe kama mimi mwanaume handsome boy, mimi silingii maneno maneno, mimi nalingia pesa. Leo nimepiga mchongo, tena mchongo mzito, na nina pesa mpaka naumwa. Yaani mimi ukinitekenya nakupa hela eh, ukifanya hivi nakupa hela, ukicheka hela, na kutoa leo na kupeleka mashopping huko makali eh, na kupiga na pesa wewe. Hayo machozi yako akiwa yanatoka yanatoka machozi ya sugar, machozi ya laini eh, afu ndo unihadisie sasa vitu vilivyokukuta huku na kupiga hela. Mimi ndo dalali wewe, dalali. Kuna dalali mwingine zaidi yangu mimi? Mimi ndo nina pesa eh? Mtu kazi, siwezi kuacha kazi. Nikipewa kazi sina hela niache kazi, ukinipa kazi twende twende huko. Ah, mashallah, mashallah, mashallah. Ah, ah, ah. Ngoja kwanza na mimi nivue mazingira, twende. Leo ni kuhaidi, nikupe upepo wa bahari. Ushakona upepo hmm? Mimi mwenzako sipendi kukaa na pressure, yani unanitia pressure. Mimi nikikaa na pressure nakuwa siuelewi. Hebu niambie kipi hiko unachotaka kusema, hmm?
Binamu, mi nimekuita hapa lakini binamu, mimi kuna kitu kinanisumbua.
Niambie shida yoyote, mimi naweza nikaifanya kwa wakati wowote, hata ukiniamsha usingizini, hmm? Popote mimi nafanya chochote.
Ila binamu,
Kwanza labda nikutoe hofu. Kuwa free, alafu niambie, zungumza, yaani chochote unachojisikia wewe niambie, be free. Utakaponiambia mimi ndo nitajua nalifanyaje. Mimi mwanaume, umenielewa? Hata kama kuna mtu kakuzingua, baridi tu, mkushi yote asumbui. Mimi ndo genge, tupo genge, ndo mimi.
naogopa mimi nikikwambia hicho kitu, jamii itatuchukuliaje sisi?
Jamii wewe unataka ituchukuliaje? Kwani jamii ndio sisi? Afu hiyo jamii mbona yenyewe haijajichukuliaje? Kwa nini tuchukulie sisi? Ijichukulie yenyewe tu. Hebu zungumza bwana.
Binamu, ndio maana kipindi kile nilikwambia binamu, mimi sihitaji mahusiano na wewe, lakini umeona sasa kilichotokea.
Nini? Eh?
Binamu,
Una mawazo?
Binamu, mimi nimepima na nimekutwa na ujauzito.
Eh? Una mimba? Ah! Bwana, una mimba? Mimi nimeitwa baba, nimeitwa faza. Sikuwahi kutegemea, sikudanganye. Yaani sikuwahi kutegemea hata siku moja. Nimeshahangaika na wanawake kibao, samahani kidogo kama nitakuwa nimekudharau. Nimehangaika na wanawake lakini sijawahi kupata mtoto. Wewe umeniletea girls. Girls si ndio hivyo hivyo, girls ndo mtoto, si ndo nini? Umeniletea mimi, naitwa baba. Hebu kwanza samahani, una mimba kweli? Hiyo mimba ipo?
Ndiyo, ninayo. Lakini unavyofurahia hivyo, wewe unadhani ndugu zetu wakijua itakuwaje?
Wewe usiwaze, kwa sababu wao wapo huko, sisi wametuachia nyumba. Sisi tuna relax, tunafanya mbona vitu vya kawaida. Wewe, mimi na wewe hatujazaliwa damu moja, sio damu. Mimi na wewe ni binamu, binamu kinyama cha hamu, kinyama ya uzembe ndo binamu, na sisi tumekitumia iko kinyama tumekitumia kinyama iwezekanavyo. Mbona Waarabu wenzetu huko unakuta wanaoana hapa, mara akaoa nani, kaoa nani, ba mdogo yuko hapo hapo, mjomba wako hapo. Kwanza wanarundikana nyumba hii moja na poa tu. Sasa nikwambie, mimi nitalisimamia hili swala, ila chonde chonde usije ukasubutu kuitoa hiyo mimba. Usisubutu. Kuhusu wazazi, kuhusu familia, mimi ndio nitaongea nao na hilo swala litaisha kabisa. Na kuomba Sabrina, usitoe mimba yangu we. Mungu akileta mtoto tutapata afueni, na naenda kuchukua hela nyingine na kupa mimba.
Scott, nakuchukia. Yaani umenifanya mimi mpaka nideti na mjomba wangu kweli. Yote hayo kwa sababu tu ni kujali mtoto wangu mimi. Sikupendi, sikupendi na kuchukia. Umefanya nipitie mitihani kibao sana kwa sababu yako. Afu leo unaleta miguu yako hapa. Unaleta miguu yako hapa. Sikupendi na kuchukia. Jamani.
Nenda. Nini? Hivi nyie mbona ving'ang'a? Mnang'ang'ana kama ruba wenyewe wana afadhali. Yaani nyie watu mpoje? Ondokeni, hatuwataki. Ondokeni nyumba ya watu, rudisheni mjengo wa watu.
We dalali wewe, na wewe mama mwenye nyumba, unawezaje kututoa kwenye nyumba yako ikiwa sheria ya serikali bado haijafuata mkondo wake?
Sheria gani?
Sheria iko hivi, ukitaka kumtoa mpangaji kwenye nyumba yako umpe notisi ya miezi hii mitatu.
Ah, uwe mama wewe. Hayo mambo unayosema wewe yalishapita 2002 huko yalipotoka huko.
Sasa hivi usawa umebadilika. Kwanza nikwambie hapa ulipo unaongea na serikali kali. Umeelewa vizuri? Mimi mwenzako ukiangalia huyo mbunge, mimi ndo nilikuwa ni kula yake ya kwanza nimemchagua. Sisi tumefanya mambo mengi ili mradi yule mbunge apite. Sisi ndo wandewa wa baraza. Umeelewa vizuri? Wandewa wa hapa. Usione zile lami zimekuja hapo. Oh, mara ukipita huku unashangaa sasa hivi pale kwa mama nani kulikuwa kuna kona kama mpolipoli. Sasa hivi ile kona tumeifinish, kumekuwa kuna road house. Ni sisi hapa. This is my nigga, my press. Go out.
Mimi hapa siwezi kuongea uongo. Ninachosema mama mwenye nyumba, mimi hapa siondoki. Sitoki ng'aa.